Uliopita mwaka 22/23 wa kilimo, mkoa wa Iringa ulifanya vizuri kusambaza mbolea ya pembejeo kwa vyama wanachama kama ulivyoeleza hapo mwanzo. Kwa nini? Kwa sababu kwanza tulijipanga mapema. Mahitaji ya wanachama yalipatikanika kuanzia mkulima mmoja mmoja, yakakusanywa, yakapelekwa kwenye chama, chama husika kikapeleka kwenye vyama vikuu na miradi ya pamoja. Lakini la pili ni uwezeshaji wa upatikanaji wa ukomo wa madeni ambao ulitayarishwa mapema na kuweza kupata benki guarantee au LC kwa jina la kitaalamu, na zile kampuni ambazo ziliingia mikataba kwa ajili ya kusambaza mbolea ya ruzuku. Kwa sababu mfumo wa mbolea ya ruzuku unaratibiwa na TFRA, Tanzania Fertilizer Regulatory Authority. Wenyewe ndio wenye mamlaka kuweza kuratibu mfumo wote wa mbolea ya ruzuku. Pamoja na changamoto ambazo zilijitokeza mwaka jana kwenye mfumo wa ruzuku, lakini bado mkoa wa Iringa ulifanya vizuri sana, na nadhani katika nchi nzima ilitokea ni kaiza role model, kwa sababu wakulima waliandaliwa mapema, walipewa elimu mapema na walijisajili mapema. Kila mkulima au mwanachama alikuwa na kitambulisho chake. Kwa hiyo ile mbolea ya ruzuku ilipofika haikuwa shida kuwapata wale wanachama au wakulima ambao wamejisajili. Kwa hiyo ilisaidia sana kuweza kuona kwamba upatikanaji wa mbolea ya ruzuku katika mkoa wa Iringa unafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo siri ya hiyo ni kwamba sisi katika mkoa wa Iringa, pamoja na changamoto zilizotokeza kwenye mfumo, tuliweza kufanikiwa kwa sababu tuliandaa mapema kwa kutumia mifumo yote ya serikali, kwa kushirikiana na serikali ya mkoa, taasisi za kilimo, TFRA, vyama vyenyewe vya ushirika, Wizara ya Kilimo, Tume ya Maendeleo ya Ushirika na wadau wengine, kuweza kuhakikisha kwamba wakulima wetu wanajisajili kwanza kwenye mfumo na kupata vitambulisho. Lakini cha pili, mahitaji ya wakulima ya kwa kila mkulima yanapatikanika kwa wakati. Tatu, kuweza kutafuta hizo source of funds kutoka kwenye taasisi za fedha na michakato yote ya kiushirika, kwa mfano upatikanaji wa ukomo wa madeni kwa wakati na kuhakikisha kwamba taratibu zote zinafuatwa za kuweza kuhakikisha kwamba mkulima anapata pembejeo yake kwa wakati.